Si tulichekwa sisi kwamba mnatoa draw na hao wabovu? Si tulicheka sisi? Mnatoa draw na hawa national, hawa wabovu hawa. Sasa sisi ngoja tukaonyeshe kazi. Mwisho wake wanashangilia wao sare. Kwa hiyo sasa mimi nikwambie tu ndugu Battle TV. Ninakwambia haya maneno, amini. Yanga nakufa hapa hapa. Mechi inayoenda kufanya maamuzi kwa Mwarabu anakuja hapa Afrika Mashariki. Kaka, wale Waarabu wamekuja na yao. Wamefika airport pale saa 3 asubuhi. Mwarabu anaondoka pale saa 6 za mchana. Saa 3 asubuhi wameingia, wanatoka vyumbani pale saa 6 ya mchana.
Umeona kwanza walivyokuja, wanakwambia Young Africans walivyotua hapo katika uwanja wa Mwalimu Nyerere, uwanja wa ndege, wanakwambia kwamba Yanga ni kubwa, yaani ukubwa wa Yanga ni kama vile wanavyoichukulia Al Ahly na Mamelodi Sundowns. Vipi hapa Waarabu wenyewe Belouizdad wanakwambia hivyo.
Kimaneno ya kimpira Belouizdad ama viongozi wao walikuwa wako sahihi. Kwa sababu unapoenda kucheza na mpinzani lazima umheshimu, lazima umpe nafasi yake ili kumfanya na yeye aone kana kwamba amewekwa katika level ambayo naye ni ya ukubwa. Lakini sasa ninazungumzia kwa maana ya kwamba kile kinachokwenda kutokea ndani ya pitch. Mwarabu asingekuja kumwandarechi Yanga kwa kusema kwamba Yanga ni timu ndogo. Hapana. Sasa tunapokwenda kwenye maamuzi ya mechi, hapo ndipo ninapokwenda kugawanyika kati maji na mafuta na kwenda kutengana. Kaka, tayari nenda kaangalia msimamo wa kundi D la Yanga. Utawakuta pale tayari Waarabu wawili wako juu. Yaani maana yake ni kwamba mafuta na maji sasa yanaanza kujitenga. Yaani hapo ndo unapoanza kuona mafuta na maji yanaanza kujitenga. Kaka, amini ninachokwambia. Nafasi ya Mwarabu kupita ni kubwa. Huyu Belouizdad na hapa hapa anachukua pointi. Hapa hapa Mwarabu anachukua pointi brother, na kuhakikishia kaka.
Yanga hii.
Mimi wale watu wamejipanga.
Yanga hii inapiga 5-5.
5-5 anamfunga nani?
Sasa wewe kakutia 5.
Sawa, mimi kanifunga 5. Nakubali kanifunga 5. Mimi najua kanifungaje. Sisi hatuwezi kulaumu. Sisi tunajua sisi wenyewe wapi tulikosea. Tumejipiga shoti wenyewe. Ndio maana tumefungwa 5. Sisi wana Simba wenyewe tulikosea, sisi wenyewe tumejipiga shoti wenyewe. Sasa kile kilichotokea kwetu ambao wao watufunga 5 akiwezi kikajirudia katu kamwe. Sasa kama una uwezo ukamfunge Mwarabu 5. Kama una uwezo ukamfunge Mwarabu goli 5. Si mechi ya maamuzi ambao wao wanajua kabisa kwamba kwao ni mechi ambayo ndio inawapeleka. Wanacheza nyumbani. Mechi ya mwisho ndio kumalizia ugenini. Kaka, nakuhakikishia Mwarabu anaondoka na pointi hapa.
Hapa hapa.
Hapa hapa nyumbani kwa Benjamin William Mkapa. Katika ardhi ya Tanzania. Na hewa ya Tanzania wanakula hii na vyakula vyetu, kila kitu cha kwetu na mashabiki. Hapa hapa Mwarabu anaondoka na pointi 3.
Viji itakuwaje baada ya kupigwa?
Baada ya hapo tumtafutie Ally Kamwe. Baada ya hapo tumtafutie Ally Kamwe. Aje na maneno yake aliyoyazungumza kwamba Pacome Day kitaalamu zaidi, watu wapake bleach, upaka rangi unavyotaka. Ukishindwa kupaka kwenye nywele paka kwenye ndevu. Tumtafute baada ya hayo.
Hivi kwa mfano ungekuwa ni wewe labda. Ungekuwa ndio wewe afu msemaji vile Ahmed Ally anakuambia upake ile bridge. Ungepaka?
Kaka, tumekuwa na wasemaji.
Au anakuambia uvae kinjunga au msuli. Ungefanya?
Uzuri wa Simba, nashukuru viongozi wa Simba wamekuwa na weledi. Viongozi wa Simba wanajua nini maana ya football. Hatujawahi kupata msemaji ambaye akaja akazungumza maneno ya kishamba kama hayo. Sisi wasemaji wetu wana weledi na tunaamini hakuna msemaji wa Simba atakayetokea kuja kuzungumza maneno ya kishamba kama aliyezungumza yule mtoto wa Mtongani. Yule sio msemaji, ni kuvuka mipaka. Wewe ukwenda kupaka bleach inahusiana vipi na kile kinachoenda kufanyika kwenye pitch?
Wanahamasisha mechi. Mashabiki wa yeye eh?
Wahamasishe waje. Wahamasishe waje. Wao wamezoea kuingiza watu bure. Wahamasishe watu, waingize watu bure. Waingize watu bure waje waone mpira. Sasa bleach inasaidia nini? Walivaa vinjunga imesaidia nini? Walivaa vikanzu imesaidia nini? Sio hapo hapo wametoa dua na shangilia sare. Kwa kile walichokipanga dhidi ya Mwarabu yule yule, na anakuja Mwarabu yule yule mwingine anayefanana naye tena mkubwa naye. Wameendelea kufanya yale yale. Sasa kitakachotokea watu waamini. Mimi nakwambia kitakachokuta Yanga, huenda pale pale uwanjani kuna watu wakatafuta, wakatembea na viwembe na kunyoa hizo nywele zao hizo za bleach. Na kuhakikishia, yani kuna watu wakatafuta pale pale viwembe wakatembea nao. Baada ya game mtu alikuja na bleach anaondoka akiwa na kipara. Yani nakuhakikishia kuna watu wataondoka na vipara. Kama alikuja na ndevu amepiga bleach, basi ataondoka na ndevu.
Kichwa kitakuwa kizito eh.
Kama alikuja Amepaka bleach kwenye nywele, basi nyumbani kwake ataondoka ana kipara. Mwisho wake ataenda kuuliza na shemeji, vipi? Imekuwaje tena? Uliondoka na bleach kichwani, imekuwaje? Kwa hiyo mimi nakuhakikishia Yanga nakaa hapa hapa. Na mimi mechi hii nafanya kila namna, tiketi nishakata. Nafanya kila namna hiyo ya Yanga hiyo.
Hiyo ya Yanga ukaione.
Mimi nikaione, nikae upande wa Arabu. Hiyo mechi ya Yanga hiyo, tiketi mimi ninayo. Nafanya kila namna nijipenyeze nikakae upande wa Arabu. Ni wasapoti wa Arabu kwa sababu nina uhakika wanachoenda kukifanya. Kaka Mwarabu kaja mapema, anajua anachoenda kukifanya. Anajua. Mwarabu anajua amekuja mapema.
Isaac.
Kaka nakuhakikishia Morogoro alikuwepo. Morogoro michezo yote amecheza alikuwepo.
Yaani umesema wananchi hawatoboi.
Wanatoboaje? Kwa Mwarabu hawatoboi kaka. Wale sio Medeama. Hao sio Medeama wale kaka. Yanga nakaa hapa hapa. Si tupo? Lakini baada ya hapo hautaona. Hautomuona Yesi, hautomuona.
Unajua unapozungumzia Yanga unazungumzia wana fainali ya kombe la shirikisho msimu wa 2022 2023. Na fainali CAF Confederation Cup.
Sasa finali mashindano gani?
Kombe la shirikisho
Kombe la shirikisho. Na hiyo wanaocheza wana muda gani hawajashiriki hatua hii?
Champions League. Wewe usemaje?
Miaka 25. Sawa eh? Hawajashiriki mashindano haya. Ndio wamekuja miaka 25 hiyo. Ndio Yanga wanashiriki mashindano haya. Brother, hao ni wageni. Usitarajie yale yaliyotokea shirikisho akatokea tena huku. Huku mashindano ya wanaume. Haya ni mashindano ya wanaume. Sawa? Kila alichokifanya Yanga kule hakiwezi kikatokea huku. Sasa hivi wanapiga hesabu za kwenda finali. Wewe unapiga hesabu za kwenda finali wakati hata robo hajafika. Hivi unapigaje hesabu ya juu wakati hapa bado hujavuka? Unaona Yanga, unaona akili zao? Ndio maana nakwambia hao washamba. Yaani hao ndugu zetu washamba, huwezi kupiga hesabu za finali wakati robo finali hujavuka. Leo Yanga yuko nafasi ya tatu. Sawa, Yanga yuko nafasi ya tatu ana pointi 5. Kaachwa kwa tofauti ya magoli. Lakini kuna namna nyingi za kukupeleka mashindano. Wakija kufungana wale kwenye pointi, watakuja kuangalia wewe na huyu mlipokutana ilikuwaje. Mwarabu anamwacha kwa kila kitu. Huyu Belouizdad. Ndio maana narudi nakwambia leo Yanga wanapambana kutafuta itu wapate goli 3. Kwamba watakapoenda waangalie tulipokutana na huyu imekuwaje. Kaka nakuhakikishia Battle TV tupo hapa. Kesho tarehe 20 ngapi? 24. Yanga si anacheza? Nakuhakikishia Yanga nakufa hapa hapa brother. Hapa hapa nakufa na bleach zao hizo hizo. Na hizo ndevu zao hivyo hivyo kaka. Mwisho tutamtafuta yule mtoto.
Mwisho tutamtafuta yule mtoto. Mimi nadhani Isaac, mimi nadhani kesho baada ya mchezo wa Simba na ASEC asubuhi tuje tuthibitishe hicho ulichokiongea.
Gani? Njoo hapa. Sawa kaka.
Asubuhi tuje tuzungumze.
Asubuhi wewe njoo hapa. Na Jumatatu uje.
Na Jumatatu baada ya mechi tupo hapa.
Jumatatu uje. Zidi mechi ya Yanga, baada ya mechi ya Yanga uje. Tuyazungumze, tuchambue hizi mechi zote mbili. Mechi ya Simba na ASEC, Yanga na Belouizdad. Tuje tuchambue. Alafu tuchukue hichi nilichokwambia uniulize. Matokeo ya mechi ya Simba na ASEC yamekuwaje?
Vipi?
Matokeo ya Yanga na Belouizdad yamekuwaje? Lakini nilichokwambia ndio hicho, chukua. Simba tunashinda mechi ya leo. Yanga mechi yake na Yanga anapasuka. Brother, mimi sipepesi. Wale Waarabu wamekuja wamejiandaa.
Mbona unajibini umechungulia nini?
Kaka wamekuja wamejiandaa, wamejipanga. Waarabu mechi ya maamuzi, Mwarabu huwezi kumzuia. Wewe njoo nishambulie. Swali Yanga ulishambulia mwanzo mwisho. Njoo nishambulie, mimi napiga counter attack. Kwa sababu Yanga atacheza kwa pressure. Kwa kuwashambulia Waarabu. Sasa watakapocheza kwa pressure, pressure ya viongozi, pressure ya benchi la ufundi, pressure ya mashabiki na wachezaji wenyewe, wale watacheza wakiwa comfortability. Sasa pale watakapokuwa wale wanacheza kwa comfortability, ndipo Yanga watakapokuwa na pressure, kaka zinachukuliwa zinapigwa counter attack. Pembeni unamkuta Meziana anazikimbiza, anamwambia Dickson Job twende ndani ya box kama walivyofanya kule. Inachekechwa, watu wanaingia ndani ya box wanapiga kamba. Beki si Bakari yule Nondo Mwamnyeto. Na yule Dickson Job aliyepigwa chenga huko akamwambia twende kwenye box. Si ndio mabeki wao? Subiri kaka utakuja.
Unasema kwamba Yanga mabeki hamna.
Kwani si alicheza yule mtoto Dickson Job? Alifanyaje kule pembeni na yule mwamba? Si alimchekecha akamwambia twende kwenye box. Akaipiga pale akamkuta yule mtoto nani? Baka. Baka anafanya tackling, mwamba kaiweka. Njoeni kati. Nyinyi chezeni mpira, sisi kazi yetu ni kuweka nyavuni. Wamepiga goli 3 na Yanga walidominate vipindi vyote. Lakini mwisho wa siku wamekufa kwenye ardhi ya Morocco ya Algeria hiyo. Sasa wanakuja hapa. Hapa kaka Yanga wataupiga mwingi sana.
Lakini mwisho wa siku wanakufa wao. Lazima ujue anaenda kukutana na watu aina gani. Hii ni mechi ya maamuzi na kwenda kuamua. Mwarabu anakwenda robo finali. Huyu Belouizdad anakwenda robo finali.
Robo finali. Mimi nataka kusema hivi, tusimalize maneno. Tusubirie mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho tutakuja asubuhi, tutapiga wa Simba. Baada ya hapo Jumatatu, yani mchezo wa Yanga ambao Jumapili ilikuwa ni ngumu kukutana na Isaac. Kwa Jumatatu tuje tuzungumzie mchezo wa Yanga.
Kwa hiyo haya tuweke bakaa.
Tuyaweke kwanza, tuje tuzungumze.
Tuweke bakaa.
Tutulie kwanza.
Tutulie kwanza. Lakini uyaweke akiba.
Akiba ipo.
Ukija uje uniulize matokeo ya mechi zote mbili yalikuwaje?
Bwana vipi tuzungumze hivi imekuwaje?
Sawa kaka, mimi nakushukuru.
Bwana mimi niseme shukrani sana Isaac, tusubirie michezo yenyewe.